Tuendelee mbele mitandao na kuuliza kauli ambayo inafungamana na Harambee Stars. Kumbuka kwamba Harambee Stars itacheza mchuano dhidi ya Ghana bila nahodha Victor Wanyama. Kuuliza iwapo kwa hisia zako, je, wahisi kwamba pengine watapita kiwango hicho ama watashinda Ghana licha kutokuwepo kwa nahodha Victor Wanyama? Sema nasi na pia tueleze ni kwa nini nikupatie tiketi, maanake nina tiketi mbili za mchuano huo. Sema nasi, je, ni kwa nini nikupatie tiketi mbili? Nipatie sababu nzuri, na bila shaka nitakuzawadia tiketi hizo mbili, watu wawili, au sio? Wawili wa kwanza. Naam. Kwa haraka haraka kwa wapi? Manake taarifa hiyo ya kutimuliwa kwa BT Salachi ndio kidogo ilikuwa imenoga sana, ndio maana ikatutatiza kidogo kwa Zilizala. Tuangalie basi kikosi cha Harambee Stars kwa haraka haraka. Kikosi hiki cha Harambee Stars, nani ambao wapo katika kikosi hiki? Naam, ni kikosi hiki ambacho kilitajwa na kocha wa Harambee Stars. Nani? Kina sauti kiko wapi? Mike iko wapi? Mike iko wapi?
Mike.
Mike kaa nayo bwana, mbona ika nyuma huyu huko? Kocha wa Harambee Stars anaitwa nani? Sebastian Migne. Naam, kikosi cha Harambee Stars, baadhi ya wachezaji ambao wanatarajiwa kusakata soka timu ya taifa Harambee Stars. Tuendelee mbele, kiungo cha kati, angalia kiungo cha kati, nani ambao wapo katika kiungo hicho cha kati? Majina mbona kidogo na hiki ni kiungo cha mbele, au sio? Piston Mutamba, Jesse Were, Michael Olunga, Ovela Ochieng. Waonaje kikosi hiki?
Iko sawa. Na ni kama Piston lazima hiyo, so pia naamini
Hiyo mic naomba uishike vizuri, maana yake waishika ni kama
hiyo kikosi cha mbele kiko sawa, Jesse Were, Piston, Olunga, yeyote wako tu sawa, yeyote anaweza anza, naiamini. Yeah.
Jarasoja, ukiangalia safu ya ulinzi unaonaje, uzungumziaje kina Philemon Otieno, Joackins Atudo, Dennis Odhiambo, Joash Onyango?
Ulinzi yetu si mbaya. Naona kocha amepanga poa. Kwa hivyo sisi kama mashabiki ile kibarua tuko nayo Bwana Hassan, unajua Ghana wanakuja kwetu, na kama kawaida mi nikienda kushabikia timu zingine, timu nje, naonanga example mwaka 2012 tulikuwa tumeenda Uganda.
Naam, naam. Naam.
Nakumbuka tulipata kama watu wa Uganda walijaza stadium mpaka sisi wa Kenya Nambole, Nelson Mandela Stadium Nambole.
Nambole ama ilikuwa Nambole na tulikuwa naye.
Sisi wa Kenya tulikosa nafasi ya kuingia stadi.
Naam.
Ilibidi polisi wa kule sasa wanachapa watu wa Uganda watuachie nafasi tuingie. Kwa hivyo ni jukumu yetu. Mi sitaki kusikia mtu anasema kwamba siku ya Jumamosi atabaki kwa nyumba asiende stadium.
Lakini nimesikia fununu kwamba mashabiki wa Gor Mahia atakuwa anashabikia Ghana.
Sioni ni kwa nini.
Sijui ni uvumi ama ni kweli?
Hao ni mashabiki wa keyboard. Unajua kuna watu wale wanapiga mdomo tu.
Oh.
Sisi kama mashabiki wa Gor Mahia hatutafika uwanjani. Watu kama kina Sophie George, wakina Santos Saluda, hao ni watu hata wako hapa Kenya. Hao ni mdomo wanapiga tu pale kwa mtandao. Lakini sisi kuchokoza chokoza tu wasikie.
Nafikiri ni kuchokoza chokoza tu kidogo tu yani. Lakini hata wenyewe pia watafika tu.
Lakini mimi ile tunaweza waambia ni kwamba uchaguzi wa hapa Kenya ulikwisha. Kwa hivyo uchaguzi kiisha, hata saa hizi uchaguzi uliisha.
Sasa uchaguzi umeingia wapi na mambo ya Kenya na
Unajua kuna watu bado mpaka wa leo hawajawahi kubali president wa FKF ni Nick Mwendwa. Na ndio hata hapa Kenya tulisema baba alishaenda kwa handshake, rais ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mtu awachwe amalize msimu wake.
Huyu ni kweli, huyu ni katibu wa mipango, manake yani ankuja hapa sasa amebadilisha Zilizala, imekuwa sasa mambo ya handshake, mambo ya nini Gini.
Kwa hivyo kwa ufupi sasa ndio nasema sasa sisi sote hii Harambee Stars ni timu yetu ya hapa Kenya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuache tofauti zetu zote tuweke kando. Kama wewe ni mtu wa FC, coach ndiye ako na jukumu ya kuchagua kikosi. Kwa hivyo mtu wote yule atapata nafasi pale anaenda kuwakilisha Kenya na ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Si ati kocha ameenda akachukua Mtanzania akamleta kwa kikosi. Pale kwa kikosi hujaona Tuisenge pale. Pale ni wachezaji wa Kenya. Kwa hivyo sisi wote tujitokeze, tushabikie, hii ni timu yetu. Na mimi nilisema hata kama Ghana itatupiga, lakini mimi najua lazima tutakuwa pia sisi tumefunga bao kwao. Lakini Tunajua huku nyumbani sisi kufungwa ni ngumu. Wale vijana tuko nao saizi ni chipukizi. Ukiona vijana kama vile Monapo, Akumu, Kalaba mwenyewe pale defense, sijui kama mtu anaweza nini. Alafu Marcelo ile wingi yake ya left anakimbiza kabisa. Kwa hivyo mimi sioni kama Ghana itawezana sisi kwa hii kiwanja yetu hapa Kasarani.
Patrick Matasi, Faruk Shikhalo, Ian Otieno.
Tukikuja hapo kwa kipa, na niko sawa kabisa. Hata mimi ningekuwa coach, ningechanganyikiwa.
Sebastian Migne.
Ningekuwa Sebastian mwenyewe, ningezungumza sana na kipa trainer. Kwa sababu hapo walinda lango wote Ni wazuri.
Ni wazuri.
Hamna tashwishi ikikuja upande ya makipa, iko sawa kabisa. Kenye naomba tu ni haitakuwa rahisi.
Naam.
Sisi kama Wakenya pia tunajua haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi, naam.
Lakini nina imani kama Sebastian amefanya mazoezi ya kutosha, ametayarisha vijana wake kutoka kwa akili mpaka kwa miguu. Natumaini ikija Jumamosi tunaenda tu kuchukua matokeo.
Matokeo.
Mimi naamini mpira ni mchezo wa ni bahati na sibu. Lakini nina uhakika tuko Kenya, hatuko Ghana. Tutasema ati vijana wetu wameenda wako peke yao. Tuko hapa, tutakuwa nyuma yao na hao tunaomba tu. Najua wengi wao wanatazama. Kenye tunaomba ni matokeo kutoka kwa wachezaji. Kwa sababu kuna wakati tunalaumu coach na coach hana makosa. Coach anafanya yake kwenye kiwanja, yenye inabaki ni ya wachezaji. So ni vijana watie tu bidii. Sisi kama mimi kama Mkenya na Wakenya wenzangu, natumaini nitakuja na watu zaidi ya 10 Jumamosi kwenda kushabikia Harambee Stars. So ni hao watupatie sababu ya kuchekelea wale watu wanasema Ghana inaenda kutufunga. Lakini pia tusisahau si mechi rahisi.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuenda mapumzikoni, nilikuwa nakujuza hapo awali kwamba Beatrice Elachi ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Nairobi ametimuliwa na wajumbe wa kaunti hiyo ambao wamepiga kura hii leo, na baadhi tu ya sababu ambazo zinatolewa kwa nini Beatrice Elachi akachujwa kutoka katika wadhifa huo ni kwamba kidogo sema alikuwa anazua hali ya pengine aibu, si ngwana kwa kaunti hiyo, na ndio baadhi tu yani ya sababu ambazo huwa kusema kwamba kidogo alikuwa hajawajibika afisini. Ndio baadhi tu ya sababu ambazo zilimefanya Beatrice Elachi akapigwa kalamu akachujwa na wajumbe wa kaunti ya Nairobi. Na mswada ulitolewa na MCA Anthony Kiragu siku ya Alhamisi. Hivyo basi Beatrice Elachi hayupo tena katika kiti hicho cha spika. Tutaendelea kupitia tu baadhi ya sababu hizo baada ya mapumziko. Napumua kidogo, nikirejea tutaangazia kwa kina kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars na kutokuwepo pia kwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama. Je, kutaathiri vipi kikosi hiki cha Sebastian Migne? Na pia endeleeni kutuma jumbe zenu. Je, timu hii italaza Ghana licha ya kutokuwepo kwa nahodha Victor Wanyama? Tume jumbe zenu. Lazima leo tiketi mbili zitoke. Hivyo basi napumua kidogo, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.